Asubuhi ndio muda mzuri sana wa kuabudu. Unapoabudu Mungu asubuhi kabla hujaomba, kwa sababu tayari kuna vitu ambavyo vimeshaandaliwa na Mungu kwa ajili yako. Hata maandiko yanasema yule mwanamke Hana ambaye alikuwa hana mtoto, alikuwa anaenda asubuhi kumwabudu Bwana. Na asubuhi moja alipokuwa anamwabudu Bwana, akakutana na fadhili za Bwana ile asubuhi, akakutana na rehema za Bwana ile asubuhi, akakutana na huruma za Mungu. Sijajua zile asubuhi nyingine alikuwa anaendaje, na sijajua kwa nini asubuhi hii alikutana na zile rehema. Kuna asubuhi ambazo hatukai sawa, lakini asubuhi ambayo tuko sawa ndipo tunapokutana vile vitu vya kiungu. Asubuhi unapoamka abudu. Na kuabudu sio kuimba, sio kusikiliza nyimbo. Nyimbo zinatupeleka kwenye kuabudu, lakini kuabudu sio kusikiliza nini? Nyimbo. Na hakuna mtu anaweza kuabudisha. Mtu abudishaji mnatupeleka kwenye, mtu anaabudu mwenyewe, na kitu kinachoabudu ni kilichomjaa mtu ndani ya moyo wake. Mtu anapotoa zile sifa zilizojaa ndani ya moyo na kuzipeleka, hapo anaabudu. So mtu kuabudu ni kuimba. Anaweka wimbo wa mwimbaji mmoja, umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba nina kuabudu. Yale ni maneno yake. Kuna kitu Bwana amempa na amempa jina. Wewe una jina gani? Alafu asubuhi nimeabudu sana. Hukuabudu, umeimba ibada ya mtu. Yule anatakiwa akiimba anakupeleka kwenye kuabudu.
Oh, yes.
Unasikiliza yale maneno yake, kile ambacho Mungu amefanya ndani yake, jinsi anavyomtukuza Mungu, inakupeleka wewe kwenye kumwabudu. Na wewe unaanza kumwabudu kivyako. Zile nyanya jana niliuza sana, ninakupa jina. Na ule mchicha haukukauka, niliuza wote, Baba nina kuabudu.
Eh? Pa!
Na yale mandazi hayakulala jana, nimeuza yote, Baba nina kuwa.
Eh? Pa!
Hiyo ndiyo kuabudu.
Hallelujah!
Sio umenipa lili, umenipa lile, umenipa jina. Ni yeye. Yaani yuko sawa. Anakupeleka sasa ili na wewe upatemo maneno yako. Wewe kale kanyanya jana akakulala, mwambie Bwana hapo.
Yes.
Vitumbua vyako viliisha vyote jana. Asubuhi unapoamka mwambie Bwana, yani jana na leo kuna kucha naingia tena kazini. Ile mihogo yangu jana nilizunguka tu hivi Mungu, nikazunguka hivi ukanipa jina mtaani nikauza mihogo.
Yes.
Huko ndio kuabudu, sio wimbo wa yule jamaa. Yule anatuelekeza tu namna ya kufanyaje na kuabudu.
Ya kuabudu.
Unapoamka asubuhi unamwabudu Bwana wewe. Kuabudu ni kutoa ya moyoni na kuyapeleka. Kuabudu sio kuomba msaada. Mungu nipe kiatu leo, Mungu nipe t-shirt leo, Mungu nipe chakula. Hapo hauabudu. Hapo ni kuomba, ni kuchukua vitu vya mbinguni na kuvileta. Kuabudu ni kuchukua vya duniani na kupeleka.